Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Daktari ambaye ameendelea kutusaidia pesa katika wilaya yetu ya Kyela, lakini hususani katika kata yetu ya Ikimba. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ndugu zangu wote mashahidi, tulianza na michakato ya ujenzi wa zahanati yetu Ibungu kwa muda mrefu, ambayo yalikuwa ni matamanio sana kwa muda mrefu, lakini nadhani tuliwaambia kwamba tulipokea fedha ambazo zilishakamilisha, lakini pia mmeshuhudia daktari hapa wetu Ibungu anasema tuna vifaa tiba pamoja na dawa. Jipigieni makofi sana wana Ibungu. Hayo kwa Ibungu ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu Ibungu ile sinaamini si Ibungu ya sasa hivi. Lakini pili, tuliwaambia huko nyuma tulipokea pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo chetu cha pale Kiraselo, lakini tumewaambia mara nyingi sana, lakini pia daktari amewathibitishia kwamba leo pale huduma zote za msingi zinapatikana. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, ambalo nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ni ukamilikaji wa wodi la mama na mtoto. Naomba tujipigie makofi mengi sana, kwa sababu wote mashahidi tunajua muhanga mkubwa sana ni mama mjamzito pale ambapo anakuwa ni mjamzito. Isipokuwa niwaombeni sana ndugu zangu wana Ibungu, tuondokane na dhana ya kukaa bila kwenda hospitali pindi ambapo mama umeshajiona dalili una mimba. Ni hatari sana, kwa sababu utakaa hujui maendeleo, lakini tayari wakati kwenye kata yako unayoishi kuna huduma zote ambazo zinastahili wewe uangalie. Mmeshuhudia daktari hapa amesema ukienda pale kituo chetu cha afya kuna kitu wanaita ultrasound. Una uwezo wa kumwangalia mtoto wako halivyo tumboni. Yaani wewe unamuona anacheza, wakati mwingine anataka kupungia mkono kusalimia mamake. Kwa hiyo naombeni twende, kwa sababu teknolojia zimekuwa. Au daktari naongea uongo? Kanacheza na mguu hivi unakaona. Yaani unamwangalia kabisa alivyo. Yaani unamuona kabisa. Na vifaa vile vya sasa hivi teknolojia imeenda mbali zaidi. Wanaweza pia ukajua ni jinsia gani. Kwa hiyo unaweza kuwa unaandaa kabisa kwamba hapa naenda kujifungua mtoto wangu wa kike ama wa kiume. Kwa hiyo naombeni nitoe wito kwenu, tuondokane na kujifungulia majumbani, kwa sababu tunajifungulia majumbani, ndugu zangu, maisha ya zamani, ulaji wa zamani si ulaji wa sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia tuna mabadiliko makubwa sana ya changamoto juu ya mambo ya uzazi. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwenu, tujitokeze kwa wingi, twende tukajifungulie hospitali yetu. Lakini jambo lingine kama ambavyo ameongea afisa mtendaji, pale kuna fedha ambayo tulipata milioni 50 ambayo inakwenda kuondoa changamoto ya maji. Naomba tumpige makofi mengi Mheshimiwa Rais. Milioni 50 fedha ile inakwenda kwa ajili ya maboresho, kwa ajili ya kuweka miundombinu ya maji pamoja na kuchimba kisima, lakini pamoja na kuboresha mambo mengine yoyote ambayo tunaamini kwa sasa ni changamoto. Jambo lingine ndugu zangu, manake pale hili kukamilisha huduma za uchunguzi wa awali tulikuwa tumepungiwa x-ray, lakini tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye tumeweza kupeleka maombi TAMISEMI. TAMISEMI ametujibu kupitia Wizara ya Afya, tunakwenda kupokea na sisi x-ray. Tujipigie makofi sana ndugu zangu wana Ibungu. Kwa hiyo tunaamini kwenye eneo la afya leo ukiwa unajisikia tofauti unaenda zahanati yetu. Ukitoka zahanati, manake daktari kama ataona hali yako inahitaji uchunguzi zaidi katika mambo ya vitendea kazi, yeye sasa yana atakuandikia rufaa ya kwenda kituo chetu cha afya cha Kirasilo. Kwa hiyo nikaona ni nzuri tuelewe kwamba sasa Ikimba si Ikimba ile, sasa Ibungu si Ibungu ile. Ni hatua kubwa kwa sababu tunaona dalili na mabadiliko hayo.